Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Siku zote za maisha yangu ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Haisa, ukisoma andiko hili na kuanza kulitafakari, yani utaona yani Roho Mtakatifu anavyokuhudumia. Anasema ni jambo ambalo analitafuta maishani mwake, kama ni kufanya, yani amelitafuta. Wewe kutafuta kitu, yani kupambana mpaka nikipata. Ehe, nimekipata sasa, nasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Haina maana kwamba sijui niingie nikae humo, nalala humo, najisaidia humo, sitoki hata niko humo na nini. Anapozungumza habari ya kukaa, ana maana ya tabia ya kudumu kwenye ibada. Anasema ni utazame uzuri wake hekaluni, ni tafakari makuu na mema yake. Maanake ni mahali ambapo panaweza kutumika pazuri pa kutafakari ukuu wa Mungu. Huyo ni Daudi, anaendelea kuzungumza maneno mazito ya ajabu kuhusu ibada. Sehemu nyingine katika Mhubiri 5 pale na ule mstari wa kwanza anasema ni heri kufika nyumbani mwa Bwana kuliko kutoa kafara za wapumbavu. Anatoa tu, ni heri kuingia nyumbani mwa Bwana usikilize kile ambacho Mungu amekuandalia. Haya, hapa pia yako mengi sana ya faida ambayo maagizo yametolewa, msiache kukusanyika. Mako maandiko mengi sana yanazungumzwa kuhusu ibada. Moyo wako unapofikia mahali pa ibada unajisikiaje? Unapokaa ndani ya ibada unajisikiaje? Naona muda umeenda, yani muda umeenda. Alafu anaposema muda umeenda, sio kwamba kuna ndege namuacha, yaani anaweza kaenda tu akakae tu. Namkumbuka mama mmoja alikuwa mume wake alikuwa mwanachuo hapa. Pindi fulani alikuwa tukampa akawa na mume pia akawa pia alikuwa kiongozi pia wa English Service pia mmoja wa viongozi. Sasa inafanya ile ibada ya Kiingereza inapokwisha ile saa 3:30 yule baba anaondoka, huyo mwanachuo huyo. Alafu mke wake ambaye amekuja, ambaye ndio wanaishi naye pia hapa, na walikuwa hawana watoto, kwa hiyo walipatia watoto wakiwa hapa hapa, wakapata miujiza yao, wakaondoka hapa, wamepata na watoto nafikiri wawili hapa. Sasa yule mama alikuwa anampenda Yesu, anahudhuria ibada muda wote, anaanza ile asubuhi, anakwenda na inafika ibada mpaka jioni yupo. Sasa anamuuliza mume wako yuko? Akitoka huwa anaenda tu nyumbani, tunakuta tu amelala na anapumzika tu. Sio kama labda kuna discussion na labda anaenda na nini, hamna. Yaani huwa tu ame. Sasa unashangaa, hivi kweli kabisa unaacha ibada eti nimeshaabudu ibada ya kwanza. Ibada ya kwanza. Jumapili Mungu amekupa, unasema ibada ya kwanza. Imeandikwa wapi hiyo ibada ya kwanza? Kwamba ukiabudu ibada ya kwanza basi nenda kutuka, acha kuniabudu, nenda tu kalale, sasa acha wengine waendelee kuabudu. Si ni ujinga mkubwa wa kiroho huo? Unaenda tu eti kukaa tu. Kama kuna jambo, ungene sawa, kuna vipindi walimu wamesha wamebana sana mpaka hivi inabidi utoke, mtu anaabudu mara moja akimbie hivi na sawa. Hiyo haikwepeki. Lakini unakwenda kuzurura tu, unakwenda tu eti tu kunatembea tu na yani ni ajabu. Unaacha ibada. Watu wanabubujika, watu wanapata maneno ya Mungu, wewe umekwenda, yani hauna moyo wa ibada. Moyo wa ibada hakuna. Wewe ni dini tu, ni mradi tu nimeingia, ni zile dini, nimeingia misa ya kwanza, sio misa ya pili. Kwa njia hiyo bado unategemea utamuona Mungu. Hakuna, rafiki yangu, hamna. Unajisumbua tu. Yaani unasindikiza wenzako. Lazima kuwa na moyo wa ibada, kutamani kukaa miguuni pa Mungu, kusikiliza neno. Yaani unatamani kusikiliza na unakuwepo na kwa unachukua vipengele mahali vitu vya kuenda kufanyia kazi. Unakuwa na Biblia yako. Sio mimi sina Biblia bana, mimi sijapewa Biblia. Siuze viatu angalau utembee hata pepo, angalau uwe na Biblia. Yaani viatu ni vya maana kuliko kukosa Biblia. Una magauni 6, siuze moja ununue Biblia. Unasubiri nani akupe Biblia? Eti mimi sijapewa hata Biblia, mimi sina. Mchungaji hivyo hauna hata Biblia ya akiba hata ofisini hapo. Biblia ya akiba mimi nazinunua, natoa wapi hizo Biblia za kugawa za akiba?
Nunua Biblia uwe na kitu chako. Na ndio maana hawa ndugu zetu wazungu mara nyingi wanapofanya hata seminars, wanafanya seminar halafu wanatoa michango kwamba kiingilio ni shilingi 2000. Lakini unashangaa kile kiingilio cha 2000 kwenye ile semina, manake mchana unakula, si jioni bado kuna vitabu unapewa bado nini, manake yani kwa nini wanasema 2000 kiingilio? Yani mtu anapojikomiti kwamba angalau anajua nimetoa hela yake, hela yangu pale, basi anaona angalau niendelee kuhudhuria. Lakini kama ni bure tu anasema anaweza kaingia akatoa, basi asiingie kwenye semina, lakini akijua angalau nimeweka mchango wangu 5000 ngapi, kwa ile tu ni ya kumfanya mtu tu angalau awepo tu kwamba kuna hela yangu nimewekeza pale, lakini si kwamba inaweza kulipia. Kwa hiyo mtu anapothamini kitu chake, often kile cha bure hata akipewa tu atakitupia tu hapo, lakini cha thamani ambacho ametoa hela yake amenunua kinakuwa cha thamani. Kwa hiyo toa hela yako, nunua Biblia, nunua daftari, andika. Huwezi tu kusikiliza tu, unapokea yote tu, unasikiliza tu siku zote, unasikiliza tu. Majaribu yanakuja, hata mahali pa kunukuu hauna popote. Hata ungekuwa genius namna gani kwamba wewe hata darasani uandiki, hamna notes yoyote, yani wewe tu uingie usiingie, kwamba tu wewe ni kufaulu tu. Hapana, lazima kuna vitu vinatakiwa pia viweze kuingia. Hata kama kuna vitu ambavyo Mungu wewe ameachilia na ufahamu huo Mungu amekupa sawa, lakini kujifunza ni lazima, kutunza kumbukumbu ni lazima. Haya, hiyo ni ya nne ya swala la ibada. La tano ni utoaji kamili. Utoaji kamili, sio ili mradi utoaji. Utoaji kamili, kama ni zaka yako kamili, kama ni utoaji umeahidi mara nyingine michango. Wako watu ambao wameahidi nitatoa shilingi 5,000, nitatoa shilingi ngapi, mchango fulani. Mpaka leo madaftari ya watunza hazina unashangaa kuna orodha ya ahadi. Mtu aliahidi afa amedisappear tu. Umejifungia mlango wa mbinguni. Kwa sababu ile ahadi haujaahidi mtu. Yaani ile ahadi ni ya Mungu. Na kama uliahidi ukiwa Marekani 5,000, zitume zile 5,000 ziingie pale ulipoahidi. Zitume pale ulipoahidi. Ahadi. Anania na Safira waliweka ahadi, walikufa madhabahuni. Sio mfano uliowekwa kwenye Biblia, ni tukio halisi. Watu walikufa, hela za kwao, kiwanja cha kwao wameuza, lakini wameahidi, alafu wanakula, wanaacha kutoa ile ahadi. Ahadi ni ya Mungu. Ukiahidi maana yake umejikomiti, umejiungamanisha kwenye moyo wa Mungu kwamba Mungu anaweka agano na wewe, lazima utimize. Ka 5,000 tu kana kupeleka jehanamu, 5,000 tu. Anapotezea. Umeahidi kiasi fulani unapotezea. Endelea kupotezea. Iko siku inakuja, yote hayo utayakumbuka. Ni fedha tu, makaratasi ambayo haya yana ukiweka kwenye moto yote yanaungua tu. Makaratasi tu haya ndio yameingia moyoni mwako yanakufanya kukosana na Mungu. Mungu anabariki, anafungua milango mingi. Unajizuilia vitu vingi sana kwa Mungu kwa uaminifu wa swala la fedha tu. Yesu anasemaje kwenye Mathayo 6? Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka wa 21, anasemaje kuhusu fedha, sadaka tunazozitoa? Anasema Mathayo 6:19 hadi 21, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa, huu ndio mstari wenye lengo sasa. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Ndipo utakapokuwa na moyo wako. Kwa hiyo sadaka haziishii hapa duniani. Sio kwamba kwa sababu nimetoa tu hapa. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Sadaka zinafanya kazi kubwa. Maombi yanafanya kazi kubwa. Kornelio katika ile Matendo 10 mstari wa 4 na wa 5, Mungu anatuma malaika kutoka mbinguni, anakuja kutoa taarifa kwa Kornelio. Kornelio anashangaa, kuna nini Bwana? Anasema sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbuko.
kumbukumbu kwa Mungu. Zimefika mbinguni, zimekuwa kumbukumbu. Mungu akigeuka kushoto anaona Kornelio pale, sadaka zile. Akigeuka huku kote, kumbe Kornelio, Kornelio. Sadaka ziko mbinguni. Je, tunaamini Biblia au Biblia ni kitabu cha kuwadanganya danganya watu angalau tu wasogeza sogeze maisha duniani? Ni sauti ya Mungu kweli? Kweli sadaka zinafika mbinguni, zinakuwa kumbukumbu. Unaamini au unaamini kwa Kornelio? Kwa kwako huamini kama sadaka zako zinakuwa kumbukumbu? Lazima tujue sadaka ina uzito gani katika maisha yetu na umilele wetu. Kwa hiyo utoaji kamili. Tuna utoaji wa aina nyingi. Kuna sadaka shukurani, kuna si marimbuko, kuna nadhiri tunaweka, sadaka za maendeleo hapa, si dhabihu hizo zipo. Kibibilia sadaka ziko nyingi. Sadaka ambayo ilisitishwa tu ni sadaka ya dhambi ambayo mwanadamu alikuwa anatoa kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Hiyo ndio iliyositishwa. Lakini zingine zote tunazitoa. Marimbuko, mtu amelima shamba lake sio heka 20 za mahindi, anachuma mahindi angalau mawili tu katika heka 20 zote. Anasema kabla sijala haya mahindi mawili haya malimbuko yangu, anafunga na anakwenda anatoa pale kanisani malimbuko yangu. Mungu anaanza kula kabla yeye hajala chochote kwenye shamba lake. Kwa hiyo Mungu anaona umenitanguliza, umenipa nafasi ya kwanza. Sio kama nataka mgawane hata nusu nusu. Malimbuko ni hata ungetoa hindi moja tu, lakini kuonyesha unampa Mungu nafasi yake ya kwanza ya kipaumbele, Mungu aanze kumiliki. Niwahi kutoa mfano mmoja wa bwana mmoja, mshirika mmoja ambaye nilikuwa naye, akanunua baiskeli. Sasa akajiongeza, akasema amenunua baiskeli, ameijaza vizuri, akaikokota, hakuipanda kuendesha mpaka nyumbani. Akasema, mchungaji, naomba baiskeli hii ikae angalau siku 3 hapa, hata kama utaendesha endesha tu hapa, mimi nitahesabu ya kwamba Mungu ameshaendesha baiskeli yangu kabla ya mimi, tayari ni malimbuko yangu, basi baada ya hapo nitaichukua. Nikaona ni ufahamu wa juu kweli wa kujiongeza, yani anataka yani Mungu aanze. Ndio maana wengine ukuta wanajua angalau hata wananunua viwanja, si wanajenga si nyumba, wanafanya hivi, wanatanguliza kwanza, angalau kiweke wakfu, angalau kiombewe. Mwingine tu anaona sina uwezo tu, ana mbele mbele tu na nini, hampi Mungu nafasi. Sasa ukishampa Mungu nafasi, likitokea jambo, Mungu atakuwa anawajibika mwenyewe kwa sababu ulimpa nafasi. Lakini kama umejifanyia kwamba wewe kwa sababu una uwezo unaweza kufanya vyote na nini, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu marimbuko, mpe Mungu nafasi yake ya kwanza. Utaona maisha yako kama unamtanguliza Mungu, utaona na Mungu atakavyokuweka katika moyo wake. Namba inayofuata, namba 6, ushuhudiaji. Hapa ndio sasa penye kiini niseme cha masomo yote duniani. Kama kuna somo ambalo mengine labda yote yafutwe libakie moja, ni hili somo la ushuhudiaji. Maana hiki ndicho kilichomleta duniani. Yesu hakuja kutalii. Yesu hakuja kutembea kuona magorofa watu wanajengaje, si bahari hivi niliumbaje, kuna nini. Yesu alikuja kumtafuta mtu, kumwokoa binadamu. Hicho ndio kilimleta Yesu. Na wakati Yesu anapaa anaondoka, anawaambia pale wanafunzi, nendeni ulimwenguni mwote. Ulimwenguni mwote maana yake na Semtema iko hapa na Iringa ipo. Ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mpaka wakati anapaa, malaika anawatokea wale watu waliokuwa wanawashangaa wakati wameambiwa na yale maneno. Anawaambia kwamba jinsi alivyopaa ndivyo atakavyorudi, kila jicho litamuona. Maneno ya mwisho yanayozungumza kuhusu kuwaleta watu kwa Yesu. Umeleta watu wangapi kwa Yesu tangu uokoke? Umeleta watu, umewekeza moyo wako na ushuhudiaji wa kuwashuhudia watu watoke huko wangapi? Nikikuuliza katika maisha yako ya dhambi, umeiba, umeibia watu wengi, umerubuni mabinti wengi, ulikuwa na uwezo lakini kumleta mtu kwa Yesu huwezi, lakini kurubuni mtu kutenda dhambi unaweza. Umechukua wanaume wengi, ulikuwa unaweza, lakini kumleta mtu kwa Yesu huwezi. Ile kumpelekea shetani ulikuwa unaweza sana. Mungu anataka upeleke watu kwake kwa kutumia mali zako vyovyote vile. Paulo anasema Kwa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 16 mpaka 18 anasema, ole wangu nisipoihubiri Injili, nitaihubiri kwa gharama zangu mwenyewe. Ole wangu nisipohubiri, maana nimewekewa sharti, na hili ni la kila mmoja, sio la Paulo, kwamba kila mmoja aliyeokolewa amewekewa sharti, anatakiwa awe na orodha na idadi ya watu wa kuwapeleka kwa Yesu, kuwashuhudia watu. Andiko tukalolisoma ni Wakorintho wa pili 5. Hilo tusome Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 hadi wa 19. Anaonyesha ndani ya mtu aliyeokoka kuna kitu kimepandikizwa, kuna huduma imewekwa ndani yake huyo mtu. Kila mmoja aliyeokoka kuna huduma imewekwa. Ndio hii anasema Wakorintho wa pili 5:17 hadi 19, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yaani kila aliyeokoka maana yake amebadilika, amekuwa mpya. Huyo tena sio mwenye dhambi, anaitwa sasa mtakatifu. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho ya kumpatanisha mtu na Mungu, yani alitupa, ndani yako imewekwa huduma ya upatanisho. Mstari anamalizia wa 19 anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Ndani ya kila mmoja limewekwa neno la upatanisho. Sasa unalifanyia nini? Unampatanisha nani? Unafanyaje kazi ya kushuhudia watu? Andaa mara nyingine sherehe tunazokuwa nazo kama hizi zote zile ziwe za kijamii, za kuzaliwa, sio za Krismasi, Pasaka, sio nini, vyovyote. Unaandaa sherehe yoyote, unakaribisha watu hata wawili watatu, hata kama ni majirani, angalau hata kama nimekuwa hata watu watano pale, tayari ni sherehe hiyo. Najua hawa watatu wajaokoka, nimeshamkaribisha mmoja yule aliyeokoka, anasoma neno na ubiri pale, tayari mtu wale wanakata shauri, tayari umepata watoto. Kwa hiyo kwa kupitia mahali yako utapata watu, kwa kupitia sherehe, kwa njia yoyote ile. Ndio maana kila ninapokaribishwa, ninaposimama, iwe ni harusi, iwe sijui ni msiba, sijui ni kwenda kwenye kuzika, mahubiri nitakayoyahubiri pale, sinta sijui faraja, sijui hivi, sijui faraja za nini, hizo wapo watakao fariji wengine. Maadamu nimewapata watu kwenye eneo ambalo ukiwaita kwenye mkutano hawaji, ukiwaita huko hawaji, lakini kwa kuwa ni msiba na nini ndio amekuja, ameacha na uganga wake kule na yuko hapa, mimi nitaongea habari za wokovu tu. Mahubiri yangu yote ukinikuta kwenye harusi, kwa kuwa binti yangu kijana wangu sio naoa naolewa, nitabidi niende kwenye harusi. Kwa hiyo hao watu wanapatikana mahali hapo tu. Nikisimama kufungisha, mwanzo mwisho mahubiri yote ni wokovu. Mambo sio mtaishije, sio mtaishije, mlifundishwa huko, mtafundishwa mengine mtakapoendelea kuishi. Hapa mimi nina watu nao watafuta. Hilo ndio lengo langu kubwa. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi ya kukutana na watu, kuwaleta kwake. Tufike maofisini mwao, kwenye majumba yao ya uganga, uko pale si chuoni pale. Wale marekcha unasubiri nani aseme nao? Mtu atoke Mkwawa, atoke sijui Ifunda ndio aje kusema nao. Wewe Mungu amekuweka pale. Walimu wako wasikie. Nilikuwa nahakikisha nilipokuwa shule, walimu wangu wote, hakuna mwalimu yoyote ambaye sikumshuhudia. Wote. Palikuwa na pameweka na masharti vipindi hivyo, hata uruhusiwi kufika kwenda hata kwenye nyumba ya mwalimu. Ukisikia tu sio ni mgonjwa na nini, mgonjwa anaenda kusalimiwa, inabidi kwenda. Tayari nipo na kaptula yangu, nimevaa kaptula, nipo tayari. Oh, pole mwalimu, pole. Unajua Yesu anaponya na nini? Tayari injili pale. Haleluya. Haya, wengine unaandika kwenye daftari pale, unajua atasaisha hapa. Unaweka tracks ya maneno ya Mungu inayoonyesha habari za wokovu. Nakumbuka mwalimu mmoja, kumbuka wa Kihaya, Mwalimu Mombeki, kwa sababu alikuwa anajulikana anatoka na second master. Sasa nimeweka pale tracks inayoshambulia na kueleza habari ya dhambi, ya uzinifu na nini, basi nimeweka pale. Ameisoma, amekuja, yani mimi unanihubiri mimi umeniwekea nani? Akanipiga viboko viwili. Basi nikatabasamu tu kupata viboko kwa ajili ya Yesu. Na ndio muda wangu wote wa kukaa sekondari nilipigwa viboko viwili tu. Sikuwahi kupewa adhabu yoyote sekondari. Hata nichelewe, wengine watawekwa pembeni huko, mimi naambiwa pita. Si walimu walikaa vikao sijui. Kama ni uwanja mzima kwa, yani ule nani mzima mko kwenye, si kwenye paredi na nini, mimi nawekwa pembeni, wengine wote wanapewa adhabu. Sikuwahi kupewa adhabu maisha yangu yote ya sekondari nikiwa na Yesu. Ni hivyo viboko viwili tu nilivyopigwa kwa sababu ya kumshuhudia huyo mwalimu. Na kwa sababu niliokaa tangu shule ya msingi, na shule ya msingi ilikuwa ni hivyo hivyo. Nilipigwa na mwalimu mmoja viboko viwili tu. Kwa nini? Kipindi hicho ndio palikuwa pana migawanyiko fulani ya kidini, sijui TAG, sijui AGT, wewe, si umeenda wapi, sijui na nini haya. Basi huyo kwenye mambo ya kidini hivyo ameyaingiza, ameyaleta shuleni. Nilikuwa nashuhudia, mpaka walimu walikasirika, unampiga Jacob. Yaani Jacob, mpaka walimu wanataka kugombana wenyewe. Siku moja mwalimu mkuu, mwalimu wa darasa anakuja anamkuta mwalimu mkuu anakuja anamkuta mwalimu wa darasa ili anitoe anitume. Sasa anitume. Kwa hiyo yule mwalimu wa darasa akamwambia hapana, kipindi hiki mpaka kiishe. Sasa wakaanza kuvutana. Ah, basi sasa nitamtuma nani? Huyu ndio mwaminifu. Nilikuwa natuma kwenda kwa, nilikuwa si kwa afisa elimu. Na kwa afisa elimu kule na tracks zangu, nikifika kwa afisa elimu anakula injili. Nikienda wapi? Yani mimi ni injili tu, yani simuachi. Sasa wakabishana pale, wakaanza kuvutana, wanafunzi wanashangaa tu. Wewe wanavutana pale. Basi ikaonekana basi angalau mkuu basi ashinde, basi nikawa nimetolewa, nimetumwa. Kijana aliyeokoka anajulikana ameokoka vizuri kweli, watu wanamgombania walimu. Sasa kijana unaishi kama wange mawenge tu, hata hujulikani, yani haya ni aibu kabisa. Wokovu wako lazima uwe na sura tamu inayotamanisha, watu wanatamani wakuige. Haleluya. Ushuhudiaji. Niko kwenye kipengele cha ushuhudiaji, hata kama nimegusa maisha kukuonyesha jinsi hata maisha yanavyoweza kuhubiri pia. Kipengele cha mwisho ni cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapa ndipo ambapo anatupeleka sasa kwenye eneo ambalo tutakuwa na muda mzuri pia wa kuweza kusema na Mungu Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 9, tutaruka tutasoma na mstari wa 14 juu ya Roho Mtakatifu. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote, yani mtu yoyote yule asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Huyo si wake. 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa utaongozwaje na Roho Mtakatifu kama hauna Roho Mtakatifu? Utapataje uongozi wa kimungu kama ndani yako hakuna Roho Mtakatifu? Na kama huyo Roho hafanyi kazi, umekuwa ukimzimisha, umekuwa ukimhuzunisha. Roho wa Mungu kuwa ndani ya mtu. Tumekuwa tukijifunza kanuni za kupokea. Ndio maana nilikwambia kuhusu kuingia kwenye channel hiyo ya YouTube. Masomo haya ambayo tangu tumeanza kuyafundisha Roho Mtakatifu, angalau yaendelee kutengeneza ufahamu wa matumizi wa kumwachia Roho Mtakatifu afanye kazi. Maana kwenye mafundisho haupo, sasa utasikiliza wapi? Na hapo kama napo hapo unaona kama si bando tu si linaisha, sijui hela hiyo, unajua hela tu ya kununua vitu vingine vya nani, lakini kwa manufaa ya chakula cha kiroho hauoni uthamani wa hilo bando jinsi linavyofanya kazi kwa ajili ya chakula cha kiroho.
Yako ya mengine mengine tu, hayo ndio unaweza kuona. Ukipata mapicha si ya ngono, si ya nini, hayo ndio utafurahia, utaanza kuiangalia, ambayo yanaua roho yako, yanaendelea kuwa sumu, hayo ndio utakayofurahia. Lakini mafundisho ya chakula cha kiroho, unaona hapa umeshafuta ukurasa huu, umesharuka ukurasa huu. Yapo yanayotamanisha macho ndio unayafurahia, uyatazame, ambayo yanakuua, yanakuharibu. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, huyo ndio mwana wa Mungu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu, utafika mahali njia panda, huna cha kuchukua hatua na nini. Kwa hiyo unamuomba Roho Mtakatifu, naomba maelekezo hapa, nifanye nini? Nichukue hatua gani hapa? Nini kifanyike? Kwa kuwa ni Mungu pamoja nasi, na umejifunza kusikiliza sauti yake. Sio swala la kuomba tu, unaomba, unasikiliza maelekezo, unaomba tena, unakuwa na muda wa utulivu, hauna haraka haraka, si unakimbia huko ndani ya jengo kama hivi kanisa, una utulivu, huko unasoma Biblia, huko unazungumza na Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Baadaye unaanza kutafakari, unasikia sauti inavyozungumza na wewe ndani, hata kama sio sauti ya nje, japo unaweza ukaisikia ya nje, hata kama wengine wanashangaa, wewe hawaoni chochote, wewe unasikia sauti. Roho Mtakatifu atasema na wewe, utapata maelekezo, utajifunza jinsi ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ukiwa ndani ya kuomba na kutafakari. Haitajileta tu kwamba eti sasa unaanza kusikia hivi na hivi. Lazima uwe na mazoezi, lazima linapotokea mara nyingine tatizo fulani, kumbe ndio Roho alisema. Wakati ule nilisikia kabisa nikaona kama ni kitu cha kawaida, kumbe alikuwa Roho Mtakatifu. Tayari una noti, unaanza kujua kumbe Roho Mtakatifu anazungumza hivi, kumbe kwangu anazungumza hivi. Mwingine unajikuta kwamba kuna misisimko fulani inajitokeza tayari, kumbe hapo kuna kitu anakwenda kuzungumza naye. Mwingine anajisikia hali fulani, mwingine hivi. Kwa hiyo tunatofautiana, hatuna namna moja. Mwingine katika hali hii na hii, lakini jifunze kujua sauti ya Roho Mtakatifu inavyozungumza na wewe. Roho Mtakatifu sio bubu, wala sio wa kuandikiwa barua tu kwamba unaandika barua si fulani ya maombi unasubiri wiki ijayo ndio ujibiwe. Mnazungumza na Mungu Roho Mtakatifu. Mara nyingine tumeshindwa kumpa heshima na nafasi yake. Hata kwenye maombi mara nyingine hatumtaji. Ni kama vile tu Roho Mtakatifu ni chombo fulani ambacho labda kinapatikana kama kule kwenye dini wanasema sio anapigwa vikofi, sio anasema sio anapewa, si roho, si nini. Kwa hiyo Yesu alisema naondoka ili nimlete Roho Mtakatifu afanye kazi zangu zile ambazo nilikuwa nafanya mimi. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 8 andika, ambayo tumejifunza, ukiingia kwenye YouTube kule utakuta pia hilo. Yohana 16 mstari wa 8. Yesu anasema nitamwagiza msaidizi Roho Mtakatifu atakuja akae na ninyi, maana ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini hivi sasa hamwezi kuyastahimili kabisa. Hata ningesemaje hamwezi kuyavumilia na kuyapokea. Lakini atakapokuja yeye atawaambia maana yake yote ambayo ninaondoka nayo sasa. Huyo Roho Mtakatifu atakuja kuyazungumza yote, atawapa ufafanuzi na kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji kila mmoja binafsi kuwa na Roho Mtakatifu. Utajifunza faida ya kunena kwa lugha. Nimeshatoa maelekezo na masomo. Faida, kwa nini kunena kwa lugha? Kuna matokeo gani? Kuna faida gani kunena kwa lugha? Kila mmoja anatakiwa anene kwa lugha. Anene kwa lugha. Mtume Paulo anasema namshukuru Mungu zaidi ya nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Ameshajipima, ameshajitathmini mwenyewe, amejua maombi yake, amejua muda anaotumia kwenye kunena kwa lugha, mpaka anatangaza, namshukuru Mungu nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Yaangalie maisha ya Paulo yalivyo. Zaidi ya tu ya kuwa alikuwa anaombewa na washirika sawa, lakini bado kitu kingine kilikuwa kinachangia maombi yake ya kunena kwa lugha. Yaliijenga nafsi yake, yalimuimarisha na kupata vitu vingi vya kiroho. Macho ya kiroho yaliweza kuona. Tumejifunza maandiko jinsi ambavyo anasema kwamba alipojaa Roho Mtakatifu akaona kuna mchawi alikuwa na roga, anawafanya watu wasinzie, wasisikilize neno la Mungu ndani ya ibada.
Akamsonta, akamwambia, ewe Elima mchawi, huachi kuzipotoa njia zilizonyoka, utakuwa kipofu kwa muda. Baada ya kujaa Roho ndipo alipoona. Kwa hiyo kuna kupokea Roho na kuna kujaa Roho, ni vitu viwili tofauti. Kujaa ni pale ambapo utakuwa unanena, pale ambapo utakuwa unajichochea kimaombi mpaka mafuriko. Kwa hiyo kuna kujaa Roho. Unapojaa Roho, macho ya kiroho yanaona. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho katika kujaa Roho. Anasema hata kuna ujasiri unazaliwa. Walipojaa Roho wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Tumejifunza jinsi ya faida ya kujaa Roho. Kuna somo maalum ambalo pia lipo katika, tumeliingiza kule kwenye YouTube, linaloonyesha tu faida ya kujaa Roho, matokeo yake ni nini. Nitoa mifano hata ya askofu tuliokuwa naye Moses Kulola, ile anahubiri, amehubiri, amefika mahali sasa ndio ameshajaa. Yaani pale akienda huko na huko ananyanyua, aliwahi kunyanyua li madhabahu la chuma ambalo watu kulibeba kuweka pale ni watu sio wangapi, ananyanyua kwa mkono mmoja, na kila mmoja anashangaa kwamba kule kujaa Roho kunahusisha hata nguvu hata za mwili. Hata mtu anakuwa na nguvu nyingine kubwa za mwili, kama vile watu wanavyojaa mapepo. Mtu ana nguvu ya giza, anashikwa na watu hata sita wangapi, anawaparurua hivyo tu, akifanya hivyo wote wanapukutika. Unaona bwana, anabaunza mabaunza kabisa. Lakini unashangaa bwana kamwili kadogo, lakini hawawezi hata kumshika. Amejaa nguvu za pepo za majini. Sasa mtu anavyojaa Roho, kadhalika hata mwili anakuwa na ujasiri, anaweza kunena na bila hofu, amejaa Roho. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kujua faida hizi na kuziishi, zisiishie kwenye makaratasi tu na mahubiri tu, lakini tuzifanyie kazi katika kuziishi. Niombe watoto sote tusimame kama kanisa. Tusimame sasa. Mtu wa mitambo unaweza ukashughulika sasa na vitu vyako,